Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwanasheria mkuu wa Gambia akataa pingamizi la Rais Yahya Jammeh kuzuia rais mteule Adama Barrow kuapishwa. Je, miaka 8 ya Barack Obama imejenga au imebomoa uhusiano kati ya wazungu na Wamarekani weusi? Kesi ya kamanda wa waasi wa LRA wa Uganda Dominic Ongwen yaanza kusikilizwa katika mahakama ya ICC. Na katika habari za michezo usiku huu, kipute cha kombe la mataifa ya Afrika chaendelea. Je, Kongo Kinshasa kuikunguta Morocco? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Inaonekana mzozo wa kisiasa nchini Gambia utaendelea kuwepo. Jaji mkuu nchini humo ametoa uamuzi wa kukataa hoja iliyowasilishwa na mawakili wa Rais Yahya Jammeh ya kutaka kuzuia kuapishwa kwa rais mteule Adama Barrow siku ya Alhamis. Maelfu ya watu wamevuka mpaka na kuingia nchini Senegal wakihofia kuzuka ghasia mara baada ya kumalizika kwa muhula wa Yahya Jammeh tarehe 19 mwezi huu. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Hofu ya vita kuibuka nchini Gambia imesababisha maelfu kukimbia nchi yao. Kila siku kivuko cha feri kinafurika familia ambazo zinakimbilia nchi jirani ya Senegal. Kulingana na Umoja wa Mataifa, maelfu kadhaa tayari wamevuka nchi hiyo jirani, idadi kuu wakiwa ni watoto. Hali ni tete nchini Gambia ambapo Rais Yahya Jammeh amekataa kubanduka mamlakani hadi pale mahakama itafanya uamuzi wa kesi aliyoiwasilisha kupinga matokeo ya uchaguzi. Uamuzi huo utafanywa mwezi Mei, na kabla ya hapo Rais Jammeh anaitaka mahakama kusimamisha kuapishwa kwa Adama Barrow kama rais mpya wa Gambia. Mahakama imeahirisha siku ya kutoa uamuzi huo hadi Jumatano, siku moja kabla ya tarehe ya kuapishwa kwa Adama Barrow ambaye alisema atakaa Senegal hadi siku ya kuapishwa kwake.
What I hope is that.
Na tuamini kwamba kutateuliwa jaji au majaji ambao watasikiliza kesi hii.
Bunge pia limeita kikao cha dharura ikidhaniwa kuwa huenda likamwongezea Rais Jammeh muda wa kuhudumu. Muungano wa Afrika umesema kuwa hautatambua uongozi wa Jammeh mara tu kipindi chake kitakapokwisha.
I will never cheat.
Jammeh ambaye alichukua uongozi mwaka 94 alikuwa amekubali kushindwa muda tu matokeo ya uchaguzi kutangazwa, lakini akabadili mawazo akisema kuwa kuna utata katika matokeo ya uchaguzi. Esther Kahumbi, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na sakata la Gambia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa ya sakata linaloendelea la uchaguzi nchini Gambia. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel amesema muungano wa Ulaya ni kinga bora kabisa kukabiliana na maoni aliyotoa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Bwana Trump aliisifu Uingereza kwa kutoka katika muungano wa Ulaya wa EU ambao aliutaja unakaribia kusambaratika. Bi Merkel amesema Ulaya lazima itaendelea kupigania hadhi yake ikiwa na sera za kukabiliana na changamoto za karne ya 21. Uchunguzi umefanyika nchini London kuhusu vifo vya zaidi ya watu 30 katika shambulio la kigaidi kwenye hoteli moja nchini Tunisia. Umeeleza kwamba maafisa wa usalama walichelewesha kwa makusudi kufika katika eneo la tukio hilo. Mmoja wa mawakili ameiambia mahakama kwamba jaji wa Tunisia amepata taarifa kutoka kwa waziri wa serikali kwamba vikosi vilichukua muda sana kuwasili. Mahakama moja nchini Misri imetoa uamuzi dhidi ya mpango wa serikali uliokumbwa na utata wa kuikabidhi Saudi Arabia udhibiti wa visiwa viwili katika bahari ya Sham. Serikali imeomba kubatilishwa kwa uamuzi wa mahakama ndogo. Inaelezwa kwamba huu wa mahakama ndio wa mwisho. Serikali imekuwa ikidai kwamba visiwa hivyo daima vilikuwa ni vya Saudi Arabia, lakini hatua ya kutaka kuvirejesha tena kwa Saudi umesababisha maandamano nchini Misri. Na rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kansela wa Ujerumani Angela Merkel amefanya makosa kubwa na limesababisha balaa la kuwakubalia wahamiaji zaidi ya milioni 1 kuingia nchini humo. Amezungumza alipotoa ufafanuzi kuhusu sera zake za kigeni. Amesema anatilia mkazo suala la biashara yenye tija kwa Marekani na kudhibiti zaidi mipaka ya nchi hiyo. Matamshi yake hayo yanakuja huku rais anayeondoka Obama akiteua maeneo matatu kutoka katika harakati za kutetea haki za jamii kama minara ya taifa nchini Marekani. Je, Rais Obama, rais wa kwanza Marekani mwenye asili ya Afrika, ameponya donda la ubaguzi wa rangi? Beryl Munoko anatuarifu.
Kulikuwa na harakati nyingi za kutetea haki za jamii kote nchini Marekani, lakini ni chache zilizokuwa na umuhimu mkubwa kama ile ya jimbo la Alabama. Hili ni kanisa lililopigwa bomu na wazungu waliojiona wana hadhi kubwa zaidi kuliko watu wa rangi zingine, katika kipindi muhimu cha harakati za kutetea haki. Rais Obama sasa ameifanya kuwa mnara wa kitaifa kwa heshima ya wasichana wanne waliouawa. Denise McNair mwenye umri wa miaka 11 alikuwa mmoja wa wale waliokufa, tukio lililozua jazba nchini.
Church is supposed to be your sanctuary.
Makanisa yanapaswa kuwa mahali pa kutoa hifadhi.
So for that to happen in a church, I think those who may have been on the side of segregation had to take a second look.
Hivyo basi, kwa kitendo kama hiki kutokea katika kanisa, nadhani wale ambao walikuwa kwa upande wa ubaguzi wa rangi lazima walitafakari tena.
Wakati wa utawala wake, Rais Obama alitoa heshima kwa matukio ya kihistoria yaliyomwandalia njia kufika Ikulu. Ilikuwa pamoja na kualika familia ya McNair hadi Washington.
Well, he hugged me when I walked
Alinisikia na kisha akanikumbatia nilipoingia kwenye chumba kile, na tena akanikumbatia baadaye kabla tuondoke.
Lakini ni kwa sababu nyingine, Lisa anahisi Obama amekoga nyoyo za Wamarekani weusi katika miaka 8 uongozini.
The perception was black was bad.
Kwa muda mrefu sana usemi uliotambulika umekuwa ni rangi nyeusi ni mbaya, watu weusi hawana akili, watu weusi hawana huruma.
Black people aren't smart enough, then black people aren't kind enough. And he dispelled the myth of all of that.
Na Rais Obama aliondoa fikra hizi, kwani amehitimu kimasomo, ni mkarimu, ni mstahifu.
He's highly educated, he's kind, he's respectful. There could not have been a better first African American.
Hapangekuwa na rais mwingine bora wa kwanza wa Marekani mwenye asili ya Kiafrika.
Kuna wengine ambao wamekuwa wakihesabu siku hadi Barack Obama atakapotoka uongozini na kumwachia usukani Donald Trump.
Naamini Barack Obama ni rais ambaye ameleta mgawanyiko zaidi katika kizazi hiki. Naamini aliendeleza mgawanyiko kwa misingi ya rangi. Nakubaliana na Daktari Martin Luther King, ndoto yake ilikuwa kwamba mtu hatahukumiwa kwa rangi ya ngozi yake, lakini kwa kadri ya tabia zao. Lakini kila mara Barack Obama amekuwa akiwakumbusha watu kuhusu rangi ya ngozi yao na kulazimisha swala la ubaguzi wa rangi. Naamini ni doa kubwa nchini mwetu.
Bryan Stevenson ni mmoja wa mawakili mashuhuri katika masuala ya kutetea haki za jamii. Amekerwa na tamko hilo.
Nadhani alijaribu sana kuondoa fikra kuwa alikuwa rais kwa ajili ya watu weusi pekee, na nadhani sera zake ziliashiria hivyo. Sidhani kwamba kuna mambo mengi ambayo alifanya yanaweza kutajwa kama yaliendeleza ubaguzi wa rangi.
Kwa Wamarekani weusi wengi ni muhimu kwa swala la ubaguzi wa rangi kujadiliwa nchini, kwa sababu licha ya mfano mzuri wa uongozi wa Rais Obama, tofauti za kimsingi zimekithiri. Beryl Munoko, BBC.
Naam, nikujulishe tu kwamba tunatuma kikosi chetu Marekani kuhakikisha kuapishwa kwa Donald Trump, na sisi tutakuwa pale. Zuhura Yunus anafunga funga mabegi yake na kwenda Marekani kwa ajili ya kukuletea kuapishwa kwa Rais Donald Trump, rais mteule. Na kwa wale wanaofuatilia kombe la mataifa ya Afrika, Ivory Coast, mchezo wa Ivory Coast na Togo umemalizika na umemalizika kwa sare ya 0-0. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Jaji mkuu nchini Gambia ametoa uamuzi wa kukataa hoja ya mawakili wa Rais Yahya Jammeh wa kutaka kuzuia kuapishwa kwa rais mteule Adama Barrow siku ya Alhamis. Maelfu ya watu wamekuwa wakitoroka nchi kwenda katika nchi jirani ya Senegal wakihofia kuzuka kwa ghasia.
Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kansela wa Ujerumani Angela Merkel alifanya kosa kubwa mno kwa kuwakubalia wahamiaji milioni 1 kuingia nchini humo. Alikuwa akitoa maelezo kuhusu malengo ya sera zake za uhusiano na mataifa ya kigeni. Matamshi yake yamekuja katika siku ambapo Rais Obama ametangaza maeneo matatu nchini Marekani kuwa kumbukumbu za harakati za upiganiaji haki za kijamii. Naam, kwa raia wengi wa Ethiopia ndoto ya kumiliki gari itasalia kuwa ndoto licha ya nchi hiyo kuwa moja ya uchumi unaokua kwa kasi duniani. Magari mitumba kutoka Mashariki ya Kati na Ulaya hugharimu maelfu ya dola. Ethiopia ina idadi ndogo zaidi ya magari duniani ikiwa ni magari mawili kwa kila watu 1,000. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Addis Ababa.
Hii ni mojawapo ya barabara iliyo na shughuli nyingi zaidi ya Addis Ababa, na magari mengi unayoona hapa ni yale ambayo yametumika awali katika mataifa ya Ghuba na Ulaya. Kwa wastani itakugharimu hadi dola 11,000 kumiliki gari. Unapozuru duka lolote la kuuza magari utayaona magari sawa na hayo, moja baada lingine likiuzwa kwa bei ghali mno.
በእኛ መሸጫ ውስጥ በአብዛኞቹ አሁን ያሉት ሁኔታዎች ሁለት አይነት ናቸው።
Ninapata aina mbili ya wateja hapa, wale walio na pesa kidogo ambao wananunua magari madogo kama Vitz na Toyota Corolla.
አቅማቸው የተወሰነ ሰዎች ማለትም አቅማቸው
Kisha kunao walio na fedha nyingi wanaonunua magari kama RAV4 na nyingine.
ትልቅ ያልሆኑ ሰዎች ሊገዟቸው የሚችሉት እንደምታየው የቪትስ፣ compact ቪትስ፣ ኮሮላ እንደዚህ የተመሳሰሉት ነው።
Lakini kiasi kikubwa cha wateja wangu wanataka magari madogo unayoona hapa.
Licha ya Ethiopia kuwa moja ya uchumi unaokua kwa kasi hapa barani, wengi bado wanalazimika kuweka akiba miaka kadhaa kumudu gari wanazotaka, huku sehemu kubwa ya wakazi wakiwa hawawezi gharama yake kabisa. Mamlaka ya forodha na ushuru nchini Ethiopia inasema magari binafsi bado yanachukuliwa kama bidhaa za anasa na yataendelea kuvutia kodi kubwa kwa nchi kuzalisha pato linalohitajika.
We have five types of
Tunazo aina tano za ushuru unaotozwa kwa magari yaliyoingizwa Ethiopia kutoka nje, ikiwemo ushuru wa forodha na kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo ushuru utategemea aina ya gari lililoingizwa.
tax depending on the type of importation.
Hiki ni mojawapo ya viwanda vya kutengeneza magari nchini Ethiopia. Lifan Motors ni kampuni ya Kichina iliyoanzishwa miaka 7 iliyopita. Ni moja tu ya viwanda 6 ambavyo vimepatiwa motisha na serikali kuwekeza hapa, lakini biashara imekuwa ngumu. Na je, ni kwa nini raia wa Ethiopia wenyewe hawapendelei magari yaliyoundwa nchini mwao?
Mara nyingi tunapendelea magari yaliyoingizwa kutoka nje kwa kuwa tunaamini ni bora kuliko yale ya China. Mbali na hilo, watu hapa hawana imani sana na magari yaliyoundwa hapa kwa sababu tunachoagiza kutoka China ni viwango duni.
Kwa sasa hakuna dalili ya serikali kubadilisha sera zake, na hii ina maana kuwa kwa raia wengi kuweza siku moja kumiliki gari itasalia ndoto tu. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Na kesi ya kwanza ya aina yake ya alikuwa kamanda wa Lord's Resistance Army LRA katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC imeanza kusikilizwa na shahidi wa kwanza amepanda kizimbani. Dominic Ongwen anakabiliwa na mashtaka 70 ya makosa ya kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu ikiwemo mauaji na utumwa. Ni mshtakiwa wa kwanza kwa mahakama ya ICC aliyewahi kusajiliwa jeshini akiwa mtoto. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka ni profesa aliyeelezea jinsi waasi wa LRA walivyokuwa wakifanya kazi.
Wamekuwa wakipokea msaada kutoka serikali ya Khartoum huko Sudan. Kumekuwa na mafunzo ya kijeshi, kulikuwa na vijiji vya LRA katika sehemu kadhaa za Sudan Kusini.
Dominic Ongwen anasema ilikuwa ni Kony na si yeye aliyekuwa kinara aliyehusika na amri zote za kikatili. Leo ilikuwa siku ya kwanza ya ushahidi na tayari kunajitokeza ugumu wakati askari watoto wa zamani wanaposhtakiwa. Swali la msingi kwa majaji linakuwa, je, inawezekana mtu aliyekuzwa kwa taswira ya mtesaji wake akawajibika kwa uhalifu? Bwana Ongwen anatuhumiwa kwa kuongoza mashambulizi katika kambi 4 za watu waliokosa makazi kaskazini mwa Uganda, kuua na kutesa raia pamoja na kuwalazimisha wanawake kuolewa na kufanya watoto washiriki mapigano. Anakabiliwa na mashtaka mengi zaidi kuliko mshtakiwa yeyote aliyewahi kufikishwa ICC.
Kwa kweli, hadithi ya maisha ya Dominic Ongwen imegubikwa na kihoro kinachohusishwa na migogoro inayovuka mipaka ambayo imedumu kwa miongo mitatu na kugharimu maisha ya watu zaidi ya 100,000. Mwendesha mashtaka anadai mahakamani kuwa mateso ya kamanda huyu wa zamani hayawezi kutumiwa kama sababu, akielezea kesi hii ni muhimu ili kuibua uovu uliofanyika kwa niaba ya waathirika. Mawakili wake wanapanga kutumia historia ya maisha yake kama sehemu muhimu ya utetezi siku za usoni. Kesi hii inayoakisi wasiwasi wa kisheria na maadili inatarajiwa kuendelea kwa miaka kadhaa. Zawadi Machibya, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutakujuza yanayoendelea nchini Gabon katika kombe la mataifa ya Afrika. Lakini katika habari nyingine, Lewis Hamilton, dereva wa mbio za magari ya langalanga, apata dereva mwingine huyo namuona hapo mbele wa timu ya Mercedes. Hii ni kufuatia Nico Rosberg kustaafu mwaka jana baada ya kushinda ubingwa wa dunia. Ni Valtteri Bottas, huyo namuona hapo mkono wako wa kulia, ndio dereva mpya wa Mercedes msimu ujao. Naam, tutakuwa na habari hiyo pamoja na kombe la mataifa ya Afrika. Mwandishi wetu Yves Bucyana tayari amekwisha tua nchini Gabon na atatupasha yanayoendelea. Mechi kati ya Congo Kinshasa na Morocco itakujia dakika takriban 40 hivi kutoka hivi sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke. Nitarejea baada ya takriban dakika 2 kwa habari za michezo. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Baada ya kushuhudia draw tatu mfululizo, hatimaye Senegal usiku wa jana waliweza kufanikisha ushindi wa kwanza katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika. Sadio Mane na Kara Mbodji wakipachika mabao mawili dhidi ya Tunisia katika kundi B. Na muda si mrefu uliopita imemalizika mechi ya kundi C ambapo mabingwa watetezi Ivory Coast wametoka sare nyingine ya kutofungana na Togo. Pia mchezo mwingine ni kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchezo ambao utaanza kama nilivyokuambia dakika takriban 40 kutoka hivi sasa, ambao wanapepetana na Morocco. Mwandishi wetu Yves Bucyana tayari amewasili nchini Gabon.
Taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbwa na matatizo walipofika hapa nchini Gabon. Wachezaji waligoma kucheza, waligoma kufanya mazoezi na wanalalamika kuhusiana na marupurupu, pesa ambazo hawakupewa katika mechi zilizotangulia. Lakini baadaye tumesikia kwamba wachezaji jana waliweza kufanya mazoezi baada ya usuluhishi uliopatikana kutoka kwa balozi wa nchi hiyo hapa nchini Gabon, na pengine wachezaji wakasema kwamba wako tayari kusahau kilichotokea na kufanya kile kilichowaleta, yani kuweza kuishinda Morocco. Na hapo kesho tunatarajia mechi kubwa katika eneo la Afrika Mashariki ambapo timu ya taifa ya Uganda Cranes itacheza na timu ya Ghana. Pengine Waganda ambao waliweza kusindikiza timu ya taifa ya Uganda wana matarajio makubwa kwamba huenda timu yao ikafanya vizuri katika mashindano haya, hasa hasa katika mechi hiyo. Lakini timu ya Ghana si timu ya kubeza, kwa sababu ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa wa mashindano kama haya, na ni timu ambayo iliweza kunyakua kombe hili mara 4. Kwa hiyo tunatarajia mechi kali kabisa kati ya Uganda na timu ya taifa ya Ghana, na ni mechi ambayo tutakutangazia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
So usiache kutegea sikio. Yves Bucyana hapo yuko na mpiga picha Ken Mungai ambaye ndio fundi mitambo atakuwa akituunganisha kesho katika matangazo ya ulimwengu wa soka. Picha ya Lewis Hamilton imepotea hapo, lakini huyu ndio dereva mpya ambaye atakuwa akiendesha gari katika timu moja katika mbio za magari ya langalanga. Valtteri Bottas atakuwa timu moja na Lewis baada ya Nico Rosberg kustaafu mwaka uliopita mara tu baada ya kuwa bingwa wa dunia katika timu ya Mercedes. Bottas, raia wa Finland, alikuwa akitarajiwa kwenda Mercedes tangu mwezi uliopita, na hatua yake hii sasa imemfanya dereva ambaye alikuwa na Bottas katika timu moja, timu ya Williams, Felipe Massa, huyu hapo namuona upande wa kushoto kwenye skrini yako, ambaye alikuwa amestaafu akaamua kurejea tena kushika usukani. Na Massa alistaafu baada ya kuona kuwa hakuwa na nafasi tena katika Williams, Masa huyo, lakini sasa ataweza kushindana tena. Swali hapa ni je, tutashuhudia ushindani mkali kati ya Lewis Hamilton na Valtteri Bottas kama ilivyokuwa Lewis na Nico Rosberg? Nafikiri tutajua baadaye. Naam, ulaji wa nyama ya mbwa ni jambo la kawaida katika maeneo ya Asia Mashariki. Wanaharakati wa nchi za Magharibi wamekuwa wakijaribu kuvuruga biashara ya wanyama hawa ambao watu wengi wanawachukulia kama ni wa kufuga tu nyumbani. Mbwa wengi wameokolewa. Hivi sasa harakati hizo zinafanyika Korea Kusini. Mbwa 299 walianza safari kutoka mashamba ya kufugia mbwa na sasa wanaishi katika makazi mapya hapa Uingereza na pamoja na Amerika ya Kaskazini. Suluma Kasim anatuelezea hali ilivyokuwa mbwa hao kutoka Korea Kusini.
Mbwa hawa walikuwa wanapelekwa katika duka la muuza nyama, lakini bahati nzuri wameokolewa. Hebu angalie, wamo katika matundu huku kukiwa na baridi kali. Wanashukuru kwamba angalau hawatoishia kwa bucha kuchinjwa kikatili. Mbwa hawa sasa wamepata makazi mapya Amerika Kaskazini na Uingereza. Ulaji wa nyama mbwa ni sehemu ya mila na desturi za Asia Mashariki, lakini shirika la upendo la nchi za Magharibi limemshawishi mkulima na mfugaji wa Korea kufunga shamba lake.
Kutokana na uzoefu wetu wa kuwapatia makazi zaidi ya mbwa 500 kutoka Korea Kusini, jambo la ajabu ni kwamba mbwa hawa hawana kinyongo, wanasamehe sana. Mara tu tukiwaondoa katika mashamba ya kufugia mbwa kwa ajili ya chakula na kuwaweka katika mazingira bora, wanabadilika na kuwa kama mbwa wa kawaida tunawapenda na kuwafuga.
Lakini je, watu wa Magharibi si wanafiki? Huambia watu wengine kufanya jambo jingine wakati wao hawafanyi. Soko la mbwa hulengwa sana na wanaharakati wa nchi za Magharibi. Nje ya sehemu hii ndio machinjioni, ndani ya maduka ndio kuna vyakula vya kitamaduni vyenye nyama ya mbwa. Mwenye duka ameambia BBC kwamba watu wa Magharibi wanakuwa wanafiki.
Wakorea wana historia ya miaka mingi ya kula nyama ya mbwa. Nchi za Magharibi mbwa hufugwa kama kipenzi, lakini sisi tumekuwa tukila mbwa kwa sababu ya manufaa yake kiafya.
Lakini ladha zimebadilika. Wakati Korea Kaskazini ikizidi kupata mafanikio, vijana sasa wameipa kisogo utamaduni wa kale kama vile kula nyama ya mbwa. Mbwa hawa wawili hawatoishia kwenye sahani, badala yake wanaelekea Uingereza. Lakini je, watafurahia maisha mapya? Suluma Kasim, BBC.
Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kwamba jaji mkuu nchini Gambia ameamua kukataa hoja ya mawakili wa Rais Yahya Jammeh na ya kutaka kuzuia kuapishwa kwa rais mteule Adama Barrow siku ya Alhamis. Maelfu ya watu wamekuwa wakikimbia nchi kukimbilia Senegal wakihofia kuzuka kwa ghasia. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kansela wa Ujerumani Angela Merkel alifanya kosa kubwa kuwakubalia wahamiaji milioni 1 kuingia nchini mwake. Alikuwa akitoa maelezo kuhusu malengo ya sera zake ya uhusiano wa kimataifa. Naam, na hatimaye kabla sijaondoka nikwambie tu unaanzaje maisha ya ndoa. Tizama hii. Hii inaitwa Mukonage huko nchini Japan, utamaduni wa miaka 150 ambapo mume humrusha mke katika barafu. Zamani ilikuwa ni kama vile kulipiza kisasi kwa mwanamke kukimbia katika familia yake na kuolewa katika mji mwingine, lakini hivi sasa inaambiwa ni kuleta bahati. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, tutakuwa tena hewani kesho